Ndugu waandishi wa habari na vijana wenzangu wote ambao mmepata kuitikia mwaliko wangu kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari siku ya leo, na tulipanga tuzungumze kuanzia saa 6 ya mchana, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu sikuweza kufanikisha ahadi hiyo kwa saa 6 ya mchana. Kwa hiyo niwaombe radhi, niungane na kiongozi aliyetoka kunikaribisha. Naomba radhi sana vijana wenzangu wa Tanzania, waandishi wa habari ambao mmeitikia wito huo kwa saa 6:30 ya mchana. Lakini niwakaribishe tena kwa saa 9:30 hii ya alasiri. Karibuni sana. Na siku ya leo nitazungumza mambo kadha wa kadha ambayo binafsi ya moyo wangu na kwa dhati kabisa moyoni mwangu nimeona kwamba mambo haya yanamuhusu kila Mtanzania aliyekuwepo mjini, aliyekuwepo kijijini na hata wale Watanzania wenzetu ambao wako diaspora, nayo haya mambo yanawahusu. Lakini pia na hata wale wapenzi wa mambo ya Tanzania ambao si raia wa Tanzania, haya mambo pia yanawahusu. Lakini pia nitakuwa si muungwana sana kama nitashindwa pia kuwakaribisha Watanzania wenzangu. Yule baba, yule mama, yule kaka, yule dada yangu, wadogo zangu, wanasiasa, makundi mbalimbali ya kijamii ndani ya nchi yangu ambao wametumia ama wametenga muda wao wa saa huu kwa ajili ya kusikiliza na kufuatilia nini ambalo limenisukuma leo kuzungumza na Watanzania. Kwa hiyo na wewe Mtanzania unanifuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, haswa vile vya online, nikukaribishe sana, karibu sana, karibu sana, na nafurahi kwa ajili yako. Karibu sana. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 nitazungumza kama raia mwema wa nchi yangu na nitazungumza kama kijana mzalendo wa taifa langu. Nitazungumza kama raia wa nchi yangu na kama kijana mzalendo wa taifa langu. Maana yake ni nini? Yale nitakayozungumza hapa hayana ubia na taasisi yoyote ambayo mimi ni kiongozi wake. Yale nitakayozungumza hapa hayana ubia na mahala popote pale ambapo nimechaguliwa ama nimeteuliwa kwa ajili ya kutumikia vijana wenzangu ama Watanzania katika taasisi hiyo. Haya ni mawazo yangu binafsi yatokayo ndani ya vilindi vya moyo wangu. Haya ni mawazo yangu binafsi yatokayo katika akili aliyonijalia Mwenyezi Mungu, pasipo kuhusisha rasilimali yoyote ya taasisi yote nayoiongoza, hasa ikiwemo taasisi ya TAHLISO, pasipo kuhusisha mamlaka na madaraka niliyokuwa nayo katika taasisi hizo. Kwa hiyo, kwa kuwa nchi yetu inajali misingi ya demokrasia kwamba kila Mtanzania mwenye akili timamu anayo haki ya kutoa maoni yake, anayo haki ya kushiriki mijadala mbalimbali ya kitaifa bila kuvunja sheria, taratibu na katiba ya nchi yetu, basi na mimi leo hii nakuwa mnufaika wa haki hiyo ambayo inaelezwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unaungana na mimi basi piga makofi kidogo. Sasa inawezekana kuna watu sasa hivi wanateseka wanavyoniona hapa. Wapo watu wanateseka. Inawezekana wapo baadhi ya watu ambao Wanateseka sana. Wanatesekea wapi? Mioyoni mwao. Sura zimekunjamana kweli kweli. Huyu jamaa anaongea nini leo? Huyu kijana anazungumza nini leo? Inawezekana watu wa namna hiyo wapo. Wanateseka sana, wanakosa utulivu kabisa. Na kwa sababu hiyo wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kunikabili ili tu niweze kurudi nyuma ama nisitishe aina hii ya jambo nalolifanya mahali hapa. Wamejaribu kutumia matusi, wamejaribu kutumia vitisho, wamejaribu kutumia ushauri. Ushauri wa kila rangi na kila aina. Lakini mwisho wa siku wamejikuta wakigonga mwamba. Mimi naomba tu niwape pole hao watu, na kwa kusamalize sana nitasema kwamba ushauri wao nimeupokea. Kama nilivyopokea ushauri wao na matusi yao pia nimeyapokea. Na nitaendelea kuyapokea kwa sababu kwa namna ambavyo walivyo na mimi jinsi ninavyosema, natarajia wataendelea kutukana sana. Yaani hilo jambo natarajia wataendelea kutukana sana. Na wataendelea kushauri sana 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 sana. Sasa sisi watu wengine katika uovu, ubaya, tuna haiba ya sikio la kufa. Yaani pale ambapo tunapoona uovu, tunapoona ubaya, tunashindwa kuvumilia, tunajikuta tunapaswa kusema, sasa ukinizuia kwa ushauri, kwa matusi, nitashindwa kutii maelekezo yako, na mwisho wa siku utanipa sifa ya sikio la kufa, halifanyi nini? Halisikii dawa. Kwa hiyo mimi katika kukemea mabaya, sisha amani, utulivu, mshikamano wa taifa, utii wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni sikio la kufa. Katika hilo mimi ni sikio la kufa. Mpige makofi kabisa katika hilo. Katika hilo mimi ni sikio la kufa. Sasa wanauliza, huyu jamaa ataacha lini? Na kwa nini anafanya hivyo? Kwa ajili gani? Mimi nianze tu kuwajibu watu hao kabla sijaenda mbele zaidi kwenye hii press yangu. Nitasitisha lini hiki ninachokifanya? Mwana FA aliwahi kuimba wimbo mmoja huko nyuma, kama mnafahamu, unaitwa nini? Bado nipo nipo. Sio kwanza sana. Bado nipo nipo. Ehe. Kwa utasitisha lini? Mimi bado nipo nipo sana. Yaani hapa kama jua, ili ni jua la saa 12 halijawaka ipasavyo. Kazi hii nitaifanya ya kuzungumza, kusema katika namna ya kuhakikisha taifa langu linaendelea kubaki salama. Bado nipo nipo sana. Kwa nini nafanya haya yote? Kwa nini nafanya haya yote? Jibu ni moja tu. Jibu ni moja. Na katika hilo nitaanzia hapo hapo press yangu ya leo. Kwa hiyo ninaomba uwe makini sana kunisikiliza, uwe makini sana kunielewa pia. Ndugu wa Tanzania na vijana wenzangu, lazima niwaambie ukweli. Ukweli bila hofu yoyote kwamba tupo katika vita kubwa sana ya kifikra. Vita yetu tuliopo sisi vijana ni vita ya kifikra. Ni vita ambayo mapambano yake hayategemei mapigano ya mikono na silaha za moto kabisa. Ni vita ya kifikra.
Na vita hiyo nitawaambia leo, this is the war against those who target to destroy our future. This is the war against those who want to destroy our future, a future of Tanzanian youth. Ni vita dhidi ya wale ambao wanataka kuharibu ama wamelenga kuharibu kesho ya kijana wa Kitanzania. Hiyo ndio vita yetu. Sasa katika vita hiyo hatuingii kupigana kwa silaha za moto, hatuingii kufanya mapigano kwa mikono na mateke. Vita hiyo, silaha kubwa ambayo tunapaswa kuingia nayo katika kupigana na hao adui wanaotaka kujaribu kuvuruga future ya vijana wa Kitanzania, silaha yake kubwa ni maarifa. Ni maarifa. Nikisema maarifa, moja, lazima ujue asili ya vita hiyo ni nini. Mbili, lazima ufahamu adui zako katika vita hiyo ni wakina nani. Tatu, lazima ufahamu pia malengo ya adui zako katika vita hiyo ni nini. Nne, athari ya vita hiyo ni nini kama ukikaa kimya. Alafu tano, lazima ujue ni nani anayepaswa kukabiliana na hao adui katika vita hiyo dhidi ya wale wanaotaka kujaribu kuharibu future ama kesho kubwa ya vijana wa Kitanzania. Nafikiri tunaelewana vizuri sana, si ndio jamani? Tunaelewana vizuri sana? Yes. Sasa swali ni moja. Hivi ni nani anayejua kwamba vijana wa Tanzania wa leo wote hapa tuna urithi unaofanana? Ni nani anayejua hilo? Ndiyo, kijana wa Tanzania wa leo, mimi, wewe ambaye uko mahali hapa na yule ambaye hayuko mahali hapa, tuna urithi mmoja unaofanana. Na urithi huu ambao tunao ni kesho. Kila mmoja hapa, kesho ni haki yake, ni mali yake halali kabisa. Nasema hivi, kila mmoja, kila kijana hapa, haswa kijana wa Tanzania, kesho ni mali yake halali kabisa. Kwa hiyo kesho ambayo ni mali yako wewe inatokana kwa urithi wa wazee wetu, ni lazima uhakikishe unailinda kwa wivu mkubwa na asiwepo mtu yoyote wa kukutisha katika hilo. Shida sio kesho kuimiliki. Hakuna mtu anayeweza kuiondoa kesho katika mikono yako. Hakuna mtu anaweza kuiondoa kesho katika macho yako. Hakuna mtu anaweza kuondoa kesho katika masikio yako. Shida ilipo ni kwamba, je, kwa namna gani unaweza kuhakikisha mali yako hiyo ya kesho inakuwa salama, inakuwa njema, inakuwa bora kwa ajili ya kufanikiwa kutimiza lile kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekuitia hapa duniani. Na hilo ni jukumu letu wote hapa, kuhakikisha kwamba hii kesho, kesho ya ndoto zetu, hakuna mtu ambaye anatulaghai kwa kutupumbaza kwa ajili ya kuiharibu, kwa ajili ya kuidhoofisha, na mwisho wa siku sisi kwa pamoja tushindwe kuifurahia neema maisha ambayo Mungu ametujalia. Nini kinaharibika katika kesho? Hakuna yoyote kati yetu hapa ambaye ataifurahia kesho yake kama Tanzania kesho haitokuwa na amani. Hakuna yeyote kati yetu hapa ambaye ataifurahia kesho yake kama Tanzania ya kesho haitokuwa na maendeleo. Hakuna yeyote kati yetu hapa ambaye ataifurahia kesho yake kama Tanzania ya kesho haitokuwa na upendo, haitokuwa na umoja na mshikamano baina ya sisi kwa sisi wananchi. Hakuna mtu yeyote hapa atakayefurahia kesho yake. Vijana oi! Vijana oi! Leo tulipo hapa ilikuwa ni kesho ya wazee wetu siku za usoni huko nyuma. Leo hii tunayoishi ilikuwa ni kesho ya mababu, mabibi, baba na mama zetu siku za usoni huko nyuma, wakati ambapo mimi na wewe hatukuwepo duniani. Wako watu ambao walilipa gharama ya kuhakikisha Tanzania inakuwa na maadili mazuri, ya kuhakikisha desturi na tamaduni za Tanzania zinalindwa kwa wivu mkubwa sana. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa. Kuhakikisha Mtanzania kwa Mtanzania wanapendana na kushirikiana pamoja na kuombeana yaliyo mema na mazuri. Na katika kukosoana, wanakosoana kwa namna ya kuhakikisha mwenzake haharibikiwi. Hiyo yote iligharimu gharama kubwa sana kwa baadhi ya Watanzania, ambapo pengine sehemu kubwa yao leo hii hatupo nao tena duniani. Lakini kwa kazi ya mikono yao, kwa kazi ya fikra na maombi waliofanya kwa Mwenyezi Mungu, sisi vijana wa leo tumekuwa wanufaika wazuri sana wa leo zao zilizokuwa salama, bora na amani na utulivu mkubwa sana. Hakuna Mtanzania yoyote leo hii anaweza kubeza juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambazo zilihakikisha Tanzania inakuwa ni nchi huru wakati ikiwa Tanganyika, kuhakikisha Tanganyika watu wake wanatokana na makubwa na ukandamizaji mkubwa wa watesi wetu wa kiuchumi wakati huo, ambao hawakutaka kuona tunaendelea mbele, tunajitawala, tunajiamulia mambo yetu wenyewe. Kazi hiyo ilifanywa karibu miaka 60 iliyopita na Ushehe. Kwa kazi aliyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wazee wengine wote waliolala mbele za haki, leo hii sisi vijana wa leo, wanavyuo wa leo ni wanufaika wa kazi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpigeni makofi sana. Lakini haikuwa kazi rahisi. That's why nasema ilitumia gharama kubwa sana wao kutufikisha mahali hapa. Walikuwepo watu waliobeza juhudi za Mwalimu Nyerere. Hata wakati nchi yetu ipo katika harakati za kujinasua na utawala wa kikoloni, wako watu tena wengine wanasiasa na wazee wa heshima kabisa wakati huo waliotofautiana na Mwalimu Nyerere wakisema haijafika hatua ya Tanganyika kujitawala. Waliona ni heri tuendelee kuwa katika mikono ya watawala weupe, wakizani ndio suluhu ya sisi kujiimarisha na kuwa bora wa kuishi Tanganyika iliyo huru. Wengine Mwalimu walimkejeli licha kazi kubwa iliyohitaji ujasiri mkubwa alioifanya. Wengine Mwalimu walimtukana sana. Wengine Mwalimu walimfanyia hata unafiki kwa kupeleka baadhi ya makosa ya uongo, ya uchochezi kwa watawala weupe wakati huo, ili kusudi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aharibikiwe na ile azma ya kuhakikisha Tanganyika inakuwa nchi huru haipati mafanikio. Huo ndio wakati ambao Watanganyika wazalendo wenye kujua uimara, umathubuti na namna tulivyojaliwa Tanganyika yetu, Kwa kuzawadiwa rasilimali za kila aina ndani ya nchi yetu, chini ya ardhi, kwa namna tulivyozungukwa na mito, bahari, maziwa, milima, mbuga zenye wanyama waliosheheni, madini, walisema hapana, hatuwezi kuvumilia nchi yetu iendelee kuwa rehani. Lazima tutapambana na mapambano yetu. Mwanajeshi wa ukweli na wa uhalisia ni yule ambaye ataungana na sisi tuliokuwa wanyonge wakati huo kwa ajili ya kumtoa mtawala mweupe. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Wazee wetu walisimama na Mwenyezi Mungu na Mungu akajibu haja za mioyo yao, na uhuru tumeupata na uhuru bado upo, na tunapaswa kuudumisha, kuulinda, kuutetea kwa wivu mkubwa. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Sasa kilichopo leo hii ni nani mwenye uhakika kwamba kesho yake ni salama? Ni nani mwenye uhakika kwamba kesho yake itakuwa njema? Ni nani mwenye uhakika kwamba kesho yake anaipigania na kuihangaikia ili kusudi haje kufanikisha yale ambayo Mungu amemjalia karama ya kufanya hapa duniani? Ni nani mwenye uhakika huo? Na ni nani ambaye anapaswa kufanya hayo? Ni nani? Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi. Licha ya ndoto zetu tulizokuwa nazo tofauti tofauti, matamanio yetu tuliyokuwa nayo tofauti tofauti, lakini hakuna namna yoyote inayowezekana ndoto zetu zikaleta tija ndani ya taifa letu na maisha yetu binafsi kama misingi ya maisha bora kwa siku za usoni haijalindwa na kutetewa kwa wivu mkubwa. Ni uongo. Ni uongo kabisa. Haiwezekani hata kidogo. Tukafurahia namna ambavyo tumekuwa madaktari, tukafurahia namna ambavyo tumekuwa mainjinia, tukafurahia namna ambavyo tumekuwa walimu, tukafurahia namna ambavyo tumekuwa wagavi kwa taaluma zetu mbalimbali, kama kesho yetu haina misingi ya amani na utulivu. Hakuna. Na lazima tumshukuru Mungu katika hili. Tumekuwa nchi yenye uendelevu katika dhana nzima ya kitovu cha kisiwa cha amani na utulivu kwa miaka mingi, jambo ambalo sio jepesi hata kidogo. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana, pamoja na Watanzania wote tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha nchi yetu leo hii kila mmoja wetu anajivunia kuwa raia wa taifa hili. Kazi kubwa imefanyika na kazi kubwa inaendelea kufanyika na kazi kubwa inapaswa kuendelea kufanyika. Vijana oye! Vijana oye! Narudia kuuliza tena, hivi ni nani anayeweza kuvumilia uharibifu wa urithi wake? Ikiwa sisi vijana urithi wetu ni kesho, ni nani anayeweza kuvumilia uharibifu wa urithi wake ambao ndiyo kesho? Sasa nimetangulia kusema tuna vita, vita kubwa sana.
The great war for the future of Tanzanian youth. And this war is against those who target to destroy the lives of Tanzanian youth. Hii ni vita dhidi ya wale wanaokusudia kuharibu maisha ya vijana. Ili mtu aharibu maisha yako kijana, anaipiga kesho yako. Na inahitaji maarifa makubwa sana ya uongo uongo ili mtu afanikiwe kuipiga kesho yako. Inahitaji maarifa makubwa sana ya uongo uongo ili mtu aipige kesho yako wewe kama kijana. Hawa wazee wetu si wadau wakubwa sana wa kesho, kwa sababu sisi tuna kesho nyingi kuliko wao. Katika hilo lazima tuambizane ukweli. Kesho inatuhusu na sisi ni wadau wakubwa wa kesho. Tusije tukakumbuka shuka tayari kumesha kucha. Ni muhimu sana pindi tu jua linazama na shuka tuanze kulivuta. Sasa leo nitawaeleza hawa watu wanaoharibu urithi wa kesho yetu ya thamani. Nitawaeleza pasipo kuficha sifa zao, wanapatikana wapi, nia yao ni ipi, na tunaweza kuwakabili vipi, na ni nani anayepaswa kuwakabili. Leo nitawaeleza. Vijana oye, katika hilo mwe makini, nitawaeleza. Kwanza, hawa watu wanapatikana wapi? Hawa watu ambao hawataki kuona nchi yetu inaendelea kuwa nzuri, kuwa salama, kuwa na utulivu, wanapatikana kila pahali, lakini wamezidi sana sehemu kuu mbili. Hawa watu wenye nia hovu na kesho za vijana, sasa wengi wao wapo katika siasa zetu, lakini wapo wachache kati yao katika taasisi za dini. Wachache wapo kwenye taasisi za kidini, wachache. Sasa sifa zao ni zipi? Sifa zao ni zipi? Ili umjue adui yako wewe kijana wa leo ambaye anataka kuona na pengine hata huo muda kuona hatakuwa nao, pengine atakuwa ameshatutangulia mbele za haki, sio ndivyo bwana? Kwa sababu yeye kesho anazo nyingi, yani yeye hana kesho nyingi kama sisi vijana. Kwa wakati sisi huku tunapata athari za uharibifu wake, yeye hayupo, si ndio hivyo bwana? Wale watu ambao wanaharibu kesho yetu sisi vijana, nikiwa na maana wanalenga kuharibu amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu na upendo uliokuwemo baina yetu. Sifa yao kubwa ya kwanza ni kueneza siasa za chuki na mgawanyiko. Hawa ni wale watu ambao wamepata dhamana ya kuwa wanachama kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa, wamepata pengine fursa ya kuaminika kwenye vyama vyao ambavyo vimesajiliwa kwa nia njema tu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.